Unajua kitu gani kilisababisha uishie form 2?
Do you know what made you to end in Form 2?
Eh?
Hapana.
Ukiwa form 1 mwezi wa 7 ulianza kuota ndoto.
When you were in Form 1, it was in July, you were getting dreams.
Mwanaume anakuja kwenye ndoto.
The man is coming in and making love to you in marriage.
Anafanya tendo la ndoa na wewe kwenye ndoto. Ukiamka asubuhi unakuta tumbo linakuuma.
And when you wake up in the morning, you find your stomach You are failing to go to school.
Ukawa unashindwa kwenda shule. Ukawa unashindwa kwenda shule.
You are failing to go to school.
Ilipofika mwezi wa 9, ilipofika mwezi wa 9 ukiwa form 1, ukawa unashindwa kabisa kwenda shule.
Ndio. Ndio.
Ukawa unashindwa kabisa kwenda shule.
Ndio.
Ukawa unalazimishwa kwenda shule.
Ndio baba.
Wakati uko shuleni, ukawa unasinzia.
Ndio. Ndio baba.
Hauwezi kufanya chochote.
Ndio.
Wakati uko form 2, mwezi wa 3, mwezi wa 3, ukaanza kuzimia.
Ndio. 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 Ndio.
Ukawa unaanguka mapepo.
Ndio.
Karibu sikiliza.
Ndio.
Sikiliza.
Ndio.
Ukaendelea kidogo.
Ndio.
Wakati uko mwezi wa 7.
Ndio.
Mwezi wa 7.
Ndio.
Ukawa unasikia sauti zinaongea kwenye masikio yako.
Ndio.
Unasikia masikio ya mtu anaongea na wewe.
Ndio.
Ukiangalia nyuma umuoni.
Ndio.
Inakwambia hautasoma.
Ndio.
Hautasoma.
Ndio.
Hautasoma.
Ndio.
Wakati ukiwa mwezi wa 7 form 2, ukapoteza madaftari matatu pamoja.
Ndio. Ndio.
Deeper. Karibu sana.
Nilikosa penyewe.
Deepest daddy.
Karibu sana.
Prophesy, man of God.
Ulipopoteza madaftari matatu, ukaota ndoto.
Ndio.
Umezama kwenye shimo kubwa sana.
Ndio.
Unatafuta mtu wa kukusaidia.
Ndio.
Kuna mtu wa kukusaidia.
Ndio.
Ukawa unapaza sauti kwenye ndoto.
Ndio.
Unapiga kelele.
Ndio baba.
Kuna mtu wa kukusaidia.
Ndio.
Ile shimo maana yake ilikuwa ni elimu yako.
Ndio.
Ikazama namna hiyo.
Ndio.
Lakini adui anapambana na wewe.
Ndio.
Hakuishia hapo.
Ndio.
Mpaka sasa hivi.
Ndio. Na nilitoroka hadi nyumbani.
Sasa nakuja. Huyo adui hakuishia hapo. Bado anaendelea kutafuta maisha yako. Na muona rafiki yako mmoja ana mwenye sketi fulani kama ya blue.
Ndio. Ndio.
Fupi.
Ndio.
Akikwambia twende tukafanye kazi.
Ndio.
Na kuona kwenye kazi unayopelekwa, unafika unaona ni kazi ya hoteli.
Ndio.
Ulipofika ni baa.
Ndio. Naomba nisaidie baba.
Tena tunasema huyo adui aliyeshikilia maisha yako na kuyaweka maisha yako chini.
Ndio. Ndio.
Kama Mungu aishivyo na mwamuru akuachie. Akuachie. Lete, lete. Akuachie. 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 Kuanzia sasa huyo aliyekushikilia amekuachia kwa jina la Yesu.
Asante baba.